Nguvu ambazo Baba ulipowekwa kwenye msalaba, ghafla binifu giza likatokea, ghafla binifu upepo ukatokea, ghafla binifu mawe yakapasuka pasuka, mawe yakapasuka pasuka, ghafla binifu mapazia yakararuliwa yaliyokuwa vizuizi kwa watu wako, ili kwamba wasikuone, ili kwamba wasikuabudu kibinafsi, yakapasuka pasuka. Nazitangaza nguvu hizo, nazitangaza nguvu hizo, nazitangaza nguvu hizo, hata baada ya kuwekwa kaburini, kaburi lako likazindiliwa na jiwe, hizo nguvu ziliteremka, hizo nguvu zilishuka, zikalipirimisha jiwe, ukatoka ndani mwake. Natangaza hizo nguvu, natangaza hizo nguvu, natangaza hizo nguvu katika jina la Yesu. Mtumishi wangu, tenda kazi Mungu ni madhabahuni pako, chombo mikononi mwako, na nyenyekea asubuhi ya leo. Ombi moja tunaomba kwako ni kwamba Baba ukajitukuze, ukanene, ukahudumu, maana ibada hii ni yako na watu hawa ni wako. Umewasanya kwa lengo, umewasanya kwa sababu mapenzi yako yatendeke. Ni kwa maana andiko lako linasema ya kwamba neno lako linapopita ama unapolisema neno kwa anga halitakaulisha wala halitazuiliwa. Basi Baba yangu wa mbinguni, makusudio ya neno lako yasizuiliwe na kitu chochote, yasizuiliwe na mwanadamu yeyote, yasizuiliwe na mwanaume ama mwanamke, yasizuiliwe na mtoto, yasizuiliwe na chochote, yasizuiliwe na chochote. Iwe ni maroho kutoka baharini, iwe maroho kutoka baharini, iwe maroho kutoka milimani, hazina nguvu, hazina uweza ya kuzuia matakwa yako. Baba tawala, maana ni wewe ndiye Mungu. Wewe ndiye ulinitoa katika nyumba ya miungu. Ulinichagua katikati ya wana tisa wa uzao wa tumbo la mama yangu, ukasema mwanangu utasimama. Mchana wa leo nimesimama, omba tu uwepo wako, omba uwepo wako, naomba uwepo wako, naomba uwepo wako, naomba uwepo wako ya kwamba ukafunike nyumba hii, uzuri na utukufu wa mbinguni ukatande, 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 ukatande. Wewe usiyeheshimu mwanadamu, wewe usiyeheshimu kisomo, usiyeheshimu pesa watu walizo nazo, usiyeheshimu mali watu walizo nazo, bali waliheshimu tu neno lako. Mtumishi wako nashuka ninapolitoa neno, ombi moja naomba kwako ni kwamba likaheshimike nawe. Asante Yesu. Na ni katika jina la Yesu naheshimisha neno nikiamini, na kanisa tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo imekuwa ni siku ya ibada. Kutokea asubuhi mpaka dakika hii nimesimama, imekuwa ni siku ya kutangaza ibada. Imekuwa ni siku ya kutangaza kwamba kama wanadamu inatupasa tufanyie Mungu ibada. Kama watu tulioumba tukabarikiwa naye aliye juu mbinguni, inatufaa tupeane ibada. Na Baba naye ni mwaminifu, alinipa ujumbe kuhusu mtu ambaye msingi wake ulikuwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akanipa ujumbe kuhusu mtu ambaye msingi wake ulikuwa ibada, mtu ambaye alitokana katika viuno vya mtu ambaye alienzi Wakati Mwanzo 12, Abrahamu sauti inatoka juu mbinguni inakuambia ya kwamba mwanangu, ondoka katika jamaa yako, ondoka katika watu wako, ondoka nyumbani kwenu, ondoka katikati ya watu ambao wanakujua na wako na kufahamu, ukaende katika nchi ambayo nitakupa. Naye Abrahamu akaienzi sauti, akaanza safari, akaenda. Na safari ya Abrahamu tukifuatilia, ilikuwa ni ibada, ibada, ilikuwa ni ibada, ibada. Alifanya ibada na ibada, alifanya ibada na ibada, na kwa hizo ibada zilimtetea, na kwa hizo ibada Isaka akapatikana, na kwa hizo ibada Yakobo akapatikana. Huyo ndiye mtu Bwana amenipa ujumbe juu yake leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 31 mstari mdogo wa 24. Biblia ikaniambia ya kwamba Bwana akamtokea Labani Mshami usiku wa manane, na hakumtokea tu, na hakuona ni kwamba Labani alikuwa rafiki yake. Alimtokea Labani kumpatia onyo. Lengo la Labani alikuwa anamfuata Yakobo ni kwamba akamrudishe mahali ambapo Yakobo ametoka. Lengo lake halikuwa mzuri, nia yake haikuwa mzuri, nia yake kwa Yakobo ilikuwa mbaya. Nia ya Labani kwa Yakobo ilikuwa kumrudisha katika nyumba ya miungu. Ni kwa maana Labani alikuwa mtu wa miungu, ni kwa maana Labani alikuwa na miungu ambayo alikuwa anaabudu. Yakobo alienda kule akawa anamtumikia kwa miaka mingi. Yakobo akatumika kwa Labani kwa miaka mingi. Yakobo akafanya kazi kwa Labani, naye Labani hakumupa ruhusa, naye Labani hakumruhusu akaweza kuongezeka na kuendelea. Ni kwa maana kila wakati ambapo Yakobo alijaribu kuinuliwa, Yakobo alijaribu kubarikiwa, Labani alibadilisha ujira wake. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akafanya kazi kwa Labani miaka mingi akitaka mke. Ikifika wakati wa kupewa mke, akabadilishiwa, akamwambia utafanya tena. Yakobo akafanya tena kwa sababu ya mke, hiyo akapewa mke na akaambiwa utafanya kazi tena kama unataka mshahara mwingine. Yakobo kwa unyenyekevu, Yakobo maana alimjua Mungu, ni kwa maana alitokana na madhabahu, alitii na akatumika. Lakini Bwana akamkumbuka Yakobo, Bwana akambarikia Yakobo, Bwana akamuinua Yakobo katika nchi ya kigeni. Acha nilete hii kwa anga la mtu ya kwamba asubuhi ya siku ya leo, haijalishi unakaa wapi, yawezekana unakaa katikati ya watu wanaotumikia miungu, lakini kwa sababu umetokana na ibada, wewe utainuliwa tu, wewe utaongezeka tu, wewe utapanuliwa tu, wewe utamuona tu Mungu, hata kama wachawi wamekuzunguka. Wacha nitangaze hili kwa anga ya kwamba wewe utainuliwa, ya kwamba wewe utaongezeka, ya kwamba wewe utapanuliwa, ya kwamba wewe utasonga mbele, ya kwamba wewe utasonga mbele. Naambia mtu ya kwamba utasonga, wewe utasonga, wewe utainuliwa, wewe utabarikiwa. Hata kama unakaa katikati ya watu wenye wivu, wakiona ukifanya kitu roho zinawakera, wanaona hasira, wanainuka na vita. Wacha nitangaze kwa anga lako, vita vyao havitakuweka chini, vita vyao havitakumaliza, maneno hayo hayatakumaliza, maana wewe ni mtu wa madhabahu, wewe umefanyika ibada, wewe umefanyika ibada, wewe umefanyika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nanena na watu ambao wamefanyika ibada kwenye mlima, wamefanyika ibada kwa Mungu, maisha yao yamekuwa ibada. Labda kama haufanyi ibada, labda kama haumwabudu Mungu, lakini kama unamwabudu Mungu, huyu Mungu wa Ibrahimu, huyu Mungu wa Isaka na huyu Mungu wa Yakobo, nasema hakuna kitu kitakuweka chini, hakuna mwanadamu atakuweka chini, hakuna mwanamke Kitakuweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaanza kupiga hatua moja, hivyo ndio utakuwa umeenda, hivyo ndio utakuwa umeinuliwa, hivyo ndio utakuwa umesonga, hivyo ndio utakuwa unapanda, hivyo ndio utakuwa unapanda, hivyo ndio utakuwa umesonga. Ni kwa maana umeanyika, ni kwa maana umefanyika kuwa ibada kwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watakutafuta, hata kama watakufanyia kikao, hata kama watakuendea Tanzania, hata kama watakuendea Nigeria, hata kama watakuendea Somalia, mradi umefanyika ibada, hakuna kitu kitakutingisha, hakuna kitu kitakutingisha. Nasema hakuna kitu kitakutingisha, maana Bwana atakuwa amekufanya kama mlima, Bwana atakuwa amekufanya kama ukuta wa boma. Wapiga nao wataanguka, wanaokusema wataanguka wenyewe, wanaokupiga watashinda wenyewe. Ni kwa maana wewe umefanyika ibada, ibada, umefanyika ibada. Kubali kufanyika ibada, kubali kutoa ibada, kubali kufanya ibada. Waweza fanya ibada kwa matoleo, waweza fanya ibada kwa fungu, waweza fanya ibada kwa maombezi, waweza toa ibada kwa sifa. Njia za ibada ni nyingi. Chagua ile moja ifanyike ibada, chagua ile moja ifanyike ibada, ili kwamba hiyo ibada ikakuweke salama, ikakuweke salama, ikakuweke salama. Nasema kwa hiyo ibada, na hata kwa ibada ya leo ambayo mtu ameifanya, uko salama, wewe uko salama, wewe uko salama, watoto wako wako salama, kila kitu ulicho nacho natangaza ya kwamba kiko salama, kiko salama, kiko salama, kiko salama, kiko salama, kila kitu ulicho nacho kiko salama. Ni kwa maana kimelindwa na mwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho uko nacho ni kwa sababu umefanyika ibada, ni kwa sababu umekubali kutoa ibada. Natangaza kwa mara ya pili ya kwamba kiko salama. Hata hii nguo yako iko salama, hata hii nguo yako iko salama. Kila kitu ulicho nacho natangaza kwamba kiko salama. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akaamua, Bwana akamtokea akamwambia kwamba masaa yamefika, utatoka urudi Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Utatoka urudi Kanaani. Kwa hivyo masaa yamefika ya watu kutoka mahali walifungiwa, ya watu kutoka mahali walifungiwa, wakarudi katika ibada, ya watu kutoka katika miungu wakarudi kwa ibada, ya watu kutoka kule waliwekwa. Kuna wengine tunawekwa katika sehemu ambazo ni za kutisha. Vitu vyetu vimechukuliwa vikawekwa katika sehemu za kutisha. Vitu vyetu vimechukuliwa, nyoka zinalalia. Vitu vyetu vimechukuliwa, makopo yanalalia. Vitu vyetu vimechukuliwa, vimepelekwa mpaka baharini, viko kwa mikono ya mkuu wa majini. Wana control maisha yako, wanaendesha maisha yako. Ukitaka kufanya ibada, vinasimama vinakuzuia. Ukitaka kufanya ibada, vinakuambia lakini leo masaa yamefika. Bwana anasema mwenyewe ya kwamba unatoka unarudi, uko unatoka unarudi, uko unatoka unarudi. Baba yako anatoa mtu mahali, baba yako anatoa mtu mahali, mahali ambapo umefichwa, mahali ambapo umewekwa. Bwana anatoa mtu na kumrudisha kwenye origin. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Msingi wetu ni kwamba tufanye ibada. Biblia inasema ya kwamba alituumba tumwabudu, alituumba tumupe ibada, alituumba tumusifu. Hakutuumba twende kwa miungu, Ibada. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akaanza safari, anarudi kwao baada ya muda mrefu katika utumwa wa Labani ambaye alimtumikisha, na kila wakati ilipofika wakati wa kumlipa mshahara wake aligeuza, hakumupa vile inatakikana, hakumfanyia vile ilitakikana. Kwa hivyo Yakobo akatumika katika utumwa wa aina hiyo kwa muda ambao ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kuzunguka mahali pamoja, roho ya kutoendelea, roho ya kutopanda ikamzunguka Yakobo kwa muda wa miaka 20 chini ya utumwa wa Labani. Lakini masaa yakawadia, lakini masaa yakafika. Bwana akamwambia ya kwamba Yakobo, Yakobo mtumishi wangu, Yakobo mwana wa Isaka, Yakobo mwana wa Ibrahimu, uliyetokana na ibada, masaa yamewadia, ibada imesimama. Iko inasema kwa niaba yako, ibada imesimama, iko inanena kwa niaba yako, na leo lazima utatoka, na leo lazima utatoka, leo lazima utatoka, leo lazima utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ikasimama kwa niaba ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo fanya ibada kwenye mlima wa Bwana, fanya ibada ndani ya nyumba ya Mungu, ibada ya aina yoyote bora ni ya kumpa Baba utukufu. Hiyo ibada itasimama inene kwa niaba yako mbele za Baba yetu aliye juu mbinguni. Daudi akasema katika Zaburi ya 50 mstari kama ni wa 5 au wa 6, akasema ya kwamba nikusanyieni watu wangu waliofanya agano nami, ili kwamba mbingu zikaweze kunena, ili kwamba mbingu zikaweze kunena, ili kwamba mbingu zikaweze kunena. Na leo hii ndio ile siku ambayo mbingu ziko zinanena kwa anga la moto, mbingu zinanena ukombozi, mbingu zinanena kuinuliwa. Ni kwa sababu ya kuchukua ibada hii. Anaweza kuwa ni wewe, anaweza kuwa ni yule, anaweza kuwa ni yule, yule ambaye ameamini kupokea ukombozi huu, yule ambaye ako tayari kupokea ukombozi huu, kupokea uguzo huu, inaweza kuwa ni wewe. Pokeeni ukombozi, na Bwana wakomboeni, na Bwana wakomboeni, na Bwana wakomboeni, na Bwana wafungueni, na Bwana wanasueni, na Bwana tunasueni, nasema na Bwana tunasueni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labani akaona haitawezekana, siwezi muacha aende, lazima nitamfuata. Akajiandaa kuanza kumfuata. Ninaamini ndani ya moyo wake na mawazo yake alikuwa amepanga ya kwamba nikimpata lazima nitamkamata nimrudishe, nikimpata lazima nitamdhuru. Lakini onyo ikatoka juu mbinguni, onyo ikatoka kwa Baba, onyo ikatoka kwa aliye na ibada, onyo ikatoka kwa mwenye ibada ya kwamba ewe Labani, ewe Labani Mshami, ninatoa onyo hii leo, huyo usimdhuru, huyo usimdhuru, usinene lolote kwake, hauna ruhusa ya kunena lolote, Ujue hii, usinene lolote, usiseme lolote. Wewe Labani ninakuonya, usiseme lolote. Kwa hivyo kuna Malabani wametufuata, kuna Malabani wamefuata maisha yetu. Asubuhi ya siku ya leo, ono inatoka mbinguni. Hata kama wanatufuata wanachoka bure, kama wanatufuata na magari wanaharibu mafuta yao bure, kama wanatufuata na baiskeli wanaharibu nguvu yao bure. Ndipo maana ono imetoka juu mbinguni ya kwamba fuata ndio, lakini usiseme lolote. Bwana Yesu asifiwe. Wasiseme lolote na hawatanena lolote, ni kwa maana hawana uwezo, ni kwa maana hawana nguvu. Aliye na uwezo na nguvu juu yako ni Baba yako aliyekuumba, aliye na uwezo juu yako na mamlaka juu ya mwili huu ni Baba yangu aliyeniumba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wamekuweka chini, umekataa kufanyika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata wamekukamata, wewe ulikataa ibada, unakujanga tu mwili na sura na mavazi, lakini ibada wewe si sehemu. Hapo watakukamata, watakuweka chini, watakunyanyasa, watakufilisisha, watakuhangaisha. Lakini kuna siri ya kufanyika ibada. Yule ambaye anakubali afanye ibada, yule ambaye anakubali atoe matoleo yake, yule ambaye anakubali aabudu, aungane pamoja na wazee 24, aungane pamoja na maserubi, aungane pamoja na malaika, huyo maadui, huyo waganga, huyo maneno hayana usemi juu yake, hayana usemi juu yake, hayana usemi juu yake. Kwa hivyo pokea neema hii ya kufanyika ibada. Kwa hivyo pokea neema hii iliyokuachilia Yakobo ya kwamba ufanyike ibada, hata kama watakufuata hawatakuwa na usemi, hata kama watakufuata hawatanena lolote, hata kama ni kubariki, hata kama ni kulaani. Mungu anawapea mamlaka mwanzo ya kukubariki, na kama ni kukulaani hawawezi. Ni kwa maana wewe ni taifa ambalo tayari Mungu alishabariki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni taifa ambalo tayari Bwana alishalibariki. Wewe ni taifa ambalo Bwana alishachagua akajitengea ya kwamba utakuwa wake. Na kwa hivyo kuzimu, mamlaka ya baharini, mamlaka ya shari hawana uwezo. Nasema hawana uwezo juu yako. Natangaza kwa mara nyingine ya kwamba hawatakuweza, hawatakuweza. Hata kama wao ndio wamejulikana, hata kama wao ndio wameangusha watu wakubwa, wameangusha wale ni kwa sababu hawakukubali kufanyika sehemu katika ibada. Lakini kwa wewe, wewe ni mtu tofauti, wewe ni mtu tofauti, wewe ni chombo tofauti, wewe ni chaguo la Baba mwenyewe, na atakutetea na kila kitu ambacho ni chako. Bwana Yesu asifiwe. Isaka akatoka katika nchi yao. Watu akasema ya kwamba teremka, akienda kwa nchi fulani kwa sababu ya njaa. Na alipofika huko, alipofika kule akaogopa, maana alikuwa na mke ambaye alikuwa mrembo. Ukisoma Mwanzo 20 mstari wa 3 na 4 itakuelezea. Alikuwa na mke mrembo. Mfalme wa mji huo akainua mkono ya kwamba akachukua mke huyu. Bwana Yesu asifiwe. Akanyosha mkono wake ili kwamba ajitwalie mke wa Isaka, lakini Bwana hakuruhusu.
Ndio maana asubuhi ya siku ya leo niko natangaza kwa anga la moto ya kwamba chochote ambacho ni chako, chochote ambacho kinaitanishwa kwa jina lako, akuwe mume, akuwe mtoto, akuwe mume, ikuwe ni kazi, yakuwe mavazi, ziwe ni kondoo, liwe ni shamba lako, hakuna mwanamke, hakuna mfalme, hakuna mganga, hakuna mchawi aliye na uwezo wa kujitwalia akakutumia kwa utukufu wake. Vyako ni vya utukufu wa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Mke wako ni kwa utukufu wa Baba, mume wako ni kwa utukufu wa Baba, watoto wako ni kwa utukufu wa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuwa ananiambia kwamba unasema nini na mtoto wangu amenaswa na ulevi, mtoto wangu amenaswa na ukahaba, na watoto wangu hawasomi. Siri ni moja: fanyika mtu wa madhabahu, fanyika mtu wa ibada. Watafunguliwa, watakombolewa, watanasuliwa, watawekwa huru. Nimekuletea siri mchana wa siku ya leo. Hata kama mume wako ni yule kasumbua, mume wako ni yule kalewa, mume wako ni yule hana mwelekeo, fanyika mtu wa ibada, fanyika mtu wa ibada, toa ibada kwa uaminifu. Huyo jamaa atakombolewa, huyo jamaa atafunguliwa, huyo jamaa atawekwa huru. Fanyika ibada, fanyika sehemu ya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati umefanyika ibada, utakuwa kwa upande ambao ni safe. Wakati umefanyika chombo cha kutoa sifa na ibada, utakuwa upande ambao ni safe. Paulo na Sila katika gereza wamefungiwa, malango kadhaa wamezuiliwa, lakini wakafanyika sifa na ibada kwa Baba. Baba aliwafungulia, Baba aliwaweka huru. Na hata wewe leo, na hata yule leo, na hata ndoa yako leo, kwa sifa ambazo umefanya, kwa sifa ambazo utafanya, wewe utawekwa huru, wewe utafunguliwa, wewe utainuliwa, wewe utabarikiwa. Nasema na Baba wabarikini, nasema na Baba walindeni, Baba na alinde ndoa zenu, na Baba alinde watoto wenu. Nasema na Baba walindeni, Baba wa mbinguni awalindeni, aliyemlinda Ibrahimu akamlinda Isaka na Yakobo na wana wa Israeli jangwani. Natangaza kwa anga ya kwamba na Baba awalinde. Bwana Yesu asifiwe. Kasema katika Zaburi 105 kuanzia, Bwana Yesu asifiwe, mstari wa 13, 14, 15, kasema ya kwamba wakazunguka zunguka huko na kule jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana hakuruhusu mfalme ama mtu awaye yote akawadhulumu wala akawatesa. Bwana Yesu asifiwe. Waweza kuwa unapita katika jangwa, waweza kuwa unapita katika hali fulani, lakini asubuhi ya leo habari inakuja ya kwamba Baba yetu aliye juu mbinguni hataruhusu watu wa kudhulumu, hataruhusu wenye pesa wa kudhulumu, hataruhusu wenye vyeo wa kudhulumu, hataruhusu wenye mali wa kudhulumu. Utakuwa salama hata kama unapita kwa ugumu, hata kama unapita kwa jangwa, hata kama unazunguka kwa jangwa, hata kama unapita katikati ya bonde la uvuli wa mauti, Baba yetu hataruhusu kitu chochote Wako. Bwana Yesu asifiwe. Ujapopita kati yake, yaweza kuwa ni ushuhuda. Labani alifanyishwa kazi, alikuwa anaunda ushuhuda, akafanyishwa miaka 7, ingine 7 na ingine 6. Alikuwa anaandaa ushuhuda. Naona kuna mtu hapo mahali hapa, najua kuna mtu hapo kwa ibada hii. Umepita katika mambo si moja, umepita katika mambo si mbili, mambo magumu mazito. Uko unaandaa ushuhuda, uko unatengeneza ushuhuda, uko unatengeneza ushuhuda. Nasema uko unatengeneza ushuhuda, na Baba akutengeneze ushuhuda, na Baba akurembeshe ushuhuda, na Baba akurembeshe ushuhuda. Sema na Baba akurembeshe ushuhuda. Kwa maana vitu ambavyo umevipata pasina kugharamika, pasina kuchoka, vitu hivyo mtu kuvitumia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wale ambao wamezaliwa katikati ya mali na wakapata mali na wakarithi mali hiyo huitumia vibaya. Lakini angalia mtu yule amezaliwa kwa jamii ambayo haiwezi, amelelewa kwa jamii ambayo haiwajiwezi, amesoma kwa jamii ambayo haijiwezi. Mtu huyo Baba anapompa kitu, kitu hicho ukitumia kwa ustadi, kitu hicho ukitumia kwa umakini. Kwa hivyo Baba anaandaa tu ushuhuda ili kwamba atakapokubariki na chochote kile ambacho atakupatia ukakitumie kwa ustadi, ukakitumie kwa umakini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Baba arembeshe mtu ushuhuda. Baba arembeshe mtu ushuhuda. Nasema na Baba arembeshe mtu ushuhuda. Nasema na Baba angalie mtu ushuhuda. Leo uko chini, lakini kesho hautabakia sawia. Baba atakuwa amekutengeneza. Baba atakuwa amekutengeneza. Jinsi tu alimtengenezea Yakobo ushuhuda miaka 20 katika utumwa, lakini hatimaye Baba akamtoa, hatimaye Baba akamwelekeza, hatimaye Baba akambariki na mali, Baba akambariki na vitu vingi mikononi mwake kushika mwajiri wake. Na Baba akutendee. Nasema na Baba akutendee, na Baba atendee mtu, na Baba atendee mtu leo, na Baba atendee mtu leo, na Baba afanyie mtu leo, Baba afanyie mtu leo, akutengenezee ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mara mingi nimehubiri ama nimefundisha kwa mfano wa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Jua kila mtu ako makini kusikia ni ushuhuda gani hii Bwana alinitendea. Nasema Baba alinitendea, na hata wewe atakutendea, na hata wewe atakutendea. Kama Bwana alifanyia mimi, na hata wewe atakutendea. Ako anakutengenezea, ako anakuandalia ushuhuda. Utakaposimama na kushuhudia, watu watakutukuza, watu watakupa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Niko na kijana. Bwana apewe sifa. Watoto wangu nimewapata katika huduma huu, nimewalea katika huduma huu. Kwa hivyo niko na kijana ambaye mwaka jana alifanya mtihani wake wa kidato cha 4. Na kwa sababu madhabahu hii wachungaji wetu hutuambia kwamba hatulei wapumbavu na hatuzai wapumbavu. Kijana huyo alipita mtihani vizuri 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 sana. Lakini kizungumkuti ndio. Kale unatoka wapi? Nafaa aende chuo kikuu. Mwezi wa 7 ukianza, akapokea barua.
Kutoka Kisii University. Mimi kwa akili zangu na mawazo yangu madogo nikajiambia mimi kwisha. Nitatoa wapi? Sina shamba ya kuuza, sina ng'ombe ya kuuza, sina mpaka kuku ya kuuza. Bwana asifiwe. Naye Mungu amekaa tu mbinguni ananitazama tu, ananiambia wewe, nimetembea nawe miaka hii yote, haujafahamu vile nafanya kazi bado. Barua imeingia. Mtu mwingine akasema sina mbele sina nyuma, niko tu. Nilikuja kwa hii madhabahu, si nilikuletea barua na mtoto hapa, nilimletea mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa kana kwamba nimekata tamaa, lakini kwa asili ya kibinadamu saa zingine unasukumwa ukafika mahali pale. Nakumbuka hiyo barua ilipokuja nilishika na nikapiga magoti, si maombi nilikuwa naomba. Nikaambia Mungu, Mungu, hii barua imefika, unaniona sina mbele sina nyuma, sina shamba sina ng'ombe sina kuku, na kwa hivyo leo ni siku yangu ya mwisho kupiga magoti mbele zako mpaka ile siku mtoto ataenda shule ndio nitapiga magoti niombe. Sijui nilimjaribu Mungu, sijui ilikuwa upumbavu, na kweli nilikaa kwa mwezi mzima sikuwahi omba, na nikaambia Mungu, nataka unifanyie favor moja, nataka peace of mind, nataka nikianguka chini nilale, ukutuka ni saa 12. Na kweli Mungu anafanyanga vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikianga maombi na majibu. Exactly vile nilisema ndivyo ilitukia, ndivyo ilitendeka. Kwa huo mwezi nilikuwa na usingizi wa kuua mtu. Nikianguka chini hivi, nikikutoa kujipinduka naangalia kwa saa ni 6 nafanya niamke. Na moyo umetulia kama maziwa fresh. Siwazi, sifikirii, niko tu. Yaani nilikuwa kwa dunia yangu peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile tunaongea, penye pesa ilitoka miujiza, Mungu alifanya miujiza. Mungu alinifanyia miujiza. Mungu alinitendea. Mwezi wa 7 mzima na mwezi wa 8 hadi tarehe 19 nampandisha gari anaenda. Nakumbuka niliambia huyo ndugu, nipeleke kwa mtoto shuleni. Na nikamuuliza mtalala wapi mkifika? Mtalala kwa gesi na masoji. Ndio ikakuwa hapo hivyo. Aka testify hapo kwa meza. Tumemaliza pesa, nikamwambia ndugu, si unisindikishe kwa mtoto shule. Akaniambia na wiki hii ni kama nimeshikika, acha nipange program zangu. Na nikamwambia lakini hapana, mtalala wapi ukishafika Kisii? Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii nasimama nikimshuhudia Baba yangu wa mbinguni ya kwamba anatenda kuliko fahamu zetu, ya kwamba Baba anafanya kuliko akili zetu, ya kwamba Baba anafanya kuliko tunavyofikiria, na anajibu kuliko tunavyoomba. Baba alisababisha, Baba alifungua malango, Baba alijitukuza. Nakumbuka nikimwambia mimi huchukua lori mahali fulani nikisomeshea watoto, na sasa hivi venye nimesimama siwezi chukua, ni kwa sababu waliniweka kwa CRB, nitakuwa mgeni wa nani? Huyu Mungu hawazi venye unawaza. Waachia tu Mungu nafasi yake afanye kazi. Pea Mungu nafasi atende kazi ndani mwako. Pea Mungu nafasi akuhudumie. Pea Mungu nafasi akushughulikie.
Atashughulika vilivyo, atashughulika sawasawa, atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wakati Bwana akanipa favor na neema, nikajiambia sasa kuomba. Niliambia Mungu sitaomba, na nikaambia Mungu nipe peace of mind, tuliza moyo wangu na unipe usingizi. Nalalanga hata nikifika kwa kazi naanza kulala. Kuna maombi tusiaiomba. Kuna maombi usiombe, yatakuumiza, yatakutenda. Na Mungu akanipa favor bila kupiga magoti tena. Nilipiga magoti mwezi wa 7 ukianza, na Bwana akanipa watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaniambia face them. Bwana asifiwe. Nikaendea wa kwanza, nikamwambia venye niko hivi, niko venye niko hivi, lakini niko na mtoto anaenda shule tarehe 21, nipeko pesa nitakutafutia. Akajikoroga, akasema hapana, nipeko pesa yenye utapata. Akaniambia naweza pata 10,000. Nikamwambia leta. Akaniwekea kwa simu. Nikaendea wa pili, nikamwambia vile nimekufesa ndio venye niko, nipeko pesa nitakutafutia. Bwana bado amenipa favor. Huyo akanipa 16 kwa simu nyingi, confirm. Hesabu iko inapanda. Nikaendea kwa watatu, nikaambia we, mimi niko vile niko, venye umeniona na hii nguo na hii kiatu na venye niko tu hivi, lakini tafadhali 10,000 kwa simu nyingi nyingi, confirm. Nikasema asante, hatua moja nimepiga. Sasa nikajiuliza, na nyumba na hiyo hiyo mtu mwenyewe ako na pupa ya kwenda Kisii, asha connect na marafiki, nasikia simu mimi niko hapa Kisii karibu na university, niko na manyumba. Kwa hivyo nyumba zangu unalipa semester mzima, so ni nyumba tu ya kiasi ya matumishi ya mtu mmoja ni 25 kwa mwezi, nitumie 10,000 nikuhifadhie nyumba. Nikajiambia enye nimeomba omba hii nitumbe na hiki kunywa maji. Nitaanzia wapi? Bwana asifiwe. Nikamwambia niko nakutumia. Ni siku 3-4 kabla siku ya kufika yenu. Kaambia nakutumia, ngoja kidogo. Sikutuma. Sikutuma. Na nikaambia Mungu, unajua kumbuka siombaki. Nikaambia tu Mungu, Mungu, naongea. Mungu, hiyo nyumba kama umekusudia mtu wangu ataishi ndani mwake, naiteka nyara, naishika na mtu asiichukue. Tukalala hizo siku zikaisha, tarehe 19 nikamtoa mapema, enda. Alipofika papo, akatafuta yule landlord kwa simu, akakuja akamwambia, nyumba nilikuwekea ndio hii, lipa uingie ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka matendo ya aina gani kama hayo si matendo? Kama tuwezi kusifu Baba kwa matendo kama hayo, tutamsifu kwa matendo kama gani? Tutamsifu Bwana kwa madogo, tutamwamini Bwana kwa madogo, ili kwamba asababishe makubwa na kile kibali ambacho Baba alimpatia, na kile kibali ambacho Baba alimpatia Yakobo akiwa kwa boma la Labani. Asubuhi ya siku ya leo, na kibali kiangukie mtu, na hicho kibali kiangukie mtu, na hicho kibali kikuangukie. Utakapobisha kwa mtu akupatie, utakapoitisha mtu akupatie, utakapouliza mtu akupee. Nasema na watu hawapendi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kibali ambacho Labani alikuwa nacho kwa boma, Yakobo alikuwa nacho kwa boma la Labani, hicho kibali.
Tu. Bwana Yesu asifiwe. Laban alijaribu kuzuia Yakobo ya kwamba asipanuke. Ni kwa maana kila wakati alipomwambia kwamba kondoo na mbuzi zikizaliwa za madoadoa, zikizaliwa za maragaraka na zikizaliwa zile zingine, hizo zitakuwa zako. Lakini alipoona wamezaliwa wengi, bado alimnyang'anya. Lakini Mungu alimlinda Yakobo, lakini Mungu alimuhifadhi Yakobo. Hakuruhusu madhara yoyote kwake, hakuruhusu madhara yoyote. Na Bwana akuhifadhi, na Bwana akuhifadhi. Wanaokuzunguka wasikudhuru, wanaokuzunguka wasikuangushe, wanaokuzunguka wasikuweke chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kibali ambacho Baba yangu wa mbinguni alinipa na kikuangukie. Nasema na kikuangukie. Kwa mara ya pili pokea, kwa mara ya tatu pokea, kwa mara ya nne pokea. Kwa hicho kibali utaingia ofisi ambazo watu wengi hawaingiangi. Utakaa na watu ambao watu wengi hawakai na wao. Utatembea na watu ambao watu wengi hawatembei na wao. Ni kwa maana Baba amekuangushia kibali cha aina yake. Ni kwa maana Baba amekuangushia kibali cha kipekee. Utaingia katika mikutano, ni wewe watakuona, ni wewe watakuona, ni wewe watakuona, ni wewe watakuona. Wale tunaofanya biashara, tutakapotandika vitu vyetu, ni vitu vyetu watu wataona, ni vitu vyetu watu wataona, ni vitu vyetu watu wataona. Ni kwa maana kibali kimetuangukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiniona nimepiga magoti, nimelala chini, niko napiga nduru, sipigi nduru ni kwa sababu nimelala njaa. Sipigi nduru maana nguo yangu imezeeka. Sipigi nduru maana kiatu kimeraruka. Sipigi nduru maana sina pesa. Niko ninapiga nikiyakumbuka matendo ya Baba, nikiyakumbuka matendo ya Baba, ninashindwa kutoa maneno, ninashindwa kutamka maneno, inabaki tu ni nduru, inabaki tu ni nduru, maana Baba amenitendea, maana Baba alinitendea, na hata wewe Baba akutendee, yule Baba aliyenitendea, na hata wewe akutendee, yule Mungu aliyenitendea, na hata wewe akutendee, akutendee na akutendee, akutendee na akutendee, akutendee na akutendee. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu anaweza kaa anajiuliza, huyu anapiga pigana nduru za nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni uzito wa matendo ya Mungu ambaye ameyafanya kwa anga langu, yanafanya nashindwa kutamka, yanafanya nashindwa kunena. Ni uzito wa matendo, ni uzito wa matukio. Ni kwa maana Baba ametenda, ni kwa maana Mungu amejibu maombi, ni kwa maana Baba amejibu maombi kwa kiwango ambacho sikudhani, kwa kiwango ambacho sikujua. Na hata mtu kwa ibada hii, omba ya kwamba Baba akufanyie, omba ya kwamba Baba huyu akufanyie, huyu Baba anayejibu, omba ya kwamba na wewe aweze kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutenda, Mungu hufanya. Inuka kwa miguu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Ambalo ningependa tuombe mbele za Mungu wetu mchana wa siku ya leo. Si maombi mengi, ombi tu moja. Mara mingi tumekuja miguuni pa Baba na kirunde cha maombi, na Baba kuanza kujibu, anaweza anza na moja na umeleta 10. Kabla afikie ombi la 10 kujibu, wewe katika asi ya kibinadamu utakuwa ushakata tamaa. Lakini leo taka tufanye tu ombi moja kwa Baba yetu aliye mbinguni, na kwa unyenyekevu na kwa uaminifu kwake, na tuone kama hatatenda. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alizungukwa na uwepo na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alikuwa na kibali cha kuweza kupanuka mahali ambapo mazingira hayakuwa yanaruhusu. Kumbuka Yakobo ametokana na madhabahu, lakini anaingia kwa nyumba ya Laban ambayo inaweka miungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kibali cha Mungu kwa uwepo wake kilimsaidia akapanuka. Kwa hivyo napenda uinue mikono yako, macho yako ukayafunge, na kwa unyenyekevu umwambie tu Baba ya kwamba omba tu uwepo wako tu. Nikitoka tu kwa ibada ya leo, uwepo wako uandamane tu pamoja na mimi. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Omba tu uwepo wako uwe pamoja nami. Usichoke kuweka mikono yako mbele za Bwana, maana kama Bwana angechoka nasi hatungelikuwepo. Huo uwepo utafanya malimbuko kwa maisha yako. Huo uwepo utachipua vitu ambavyo vilikuwa bado havijachipuka. Huo uwepo utasababisha mambo ambayo yalikuwa bado hayajatokea yatatokea kwa uwepo tu wa Bwana. Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Baba uwe nami, uwepo wako Baba uwe nami. Ombi
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami.
Ombi langu kwako Yesu, maisha haya siyawezi, uwepo wako Baba uwe nami, uwepo wako Baba uwe nami.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza.
Maanisha, maana hii ni yako, hii si yangu.
Uwepo wako Bwana
Mimi pia mikono yangu ya kumwambia
Uwe nami.
Ombi langu kwako Yesu, huduma hatuwezi, uwepo wako Baba uwe nasi, uwepo wako Baba uwe nasi.
Ombi langu Bwana, peke yangu sitaweza.
Bwana, Bwana,
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Bwana.
Uwepo wako Bwana uwe nami.
Niko napea mtu nafasi ya kujiandaa. Waweza piga magoti na kupa ruhusa, waweza lala na kupa ruhusa, waweza tembea na kupa ruhusa, maana hii ni yako,
Uwepo wako
inatengeneza uzao wa tumbo lako, inatengeneza kazi ya mikono yako,
uwe nami. Uwepo wako
inatengeneza maisha yako.
uwe nami.
Uwepo wa Baba huvunja nira,
Uwepo wako
uwepo wa Mungu huvunja nira,
uwe nami.
uwepo huvunja nira,
Uwepo
uwepo huvunja nira, uwepo hukata mikataba, uwepo hufuta vizuizi, uwepo wa Baba utafuta kila vizuizi, uwepo wa Baba utavunja kila mikataba ambayo wazazi wetu waliingia ndani mwao.
wako Bwana
Uwepo utavunja, uwepo utafuta, uwepo utafuta. Itisha tu uwepo wa Baba, itisha uwepo, itisha uwepo wa Baba, itisha nguvu, itisha nguvu, itisha nguvu, itisha nguvu, itisha nguvu za Roho Mtakatifu, zitakusaidia, zitafanya upite mahali ambapo watu wa kwenu hawakupita.